Karibu mtazamaji wa W News International, na kama kawaida tunakutana hapa jopo mafundi watatu wakidadavua kwa undani yale ambayo yanakuwa yanazungumzwa zaidi duniani au watu wengi wanatamani kuyasikia.
Yeah.
Mimi naitwa Orest Kao, niko na wenzangu,
David Rwikiza Rwenyagira, Big Daddy.
Kelvin Raphael Zungu.
na leo bwana, hatuendi mbali, tuko kwa majirani zetu Kenya ambao wanaenda kutimiza miaka 60 ya uhuru. Umeona miaka 60 ya uhuru tangia taifa lile limepata uhuru. Sisi tuwatangulia kidogo Big Daddy, lakini tuna mambo mengi ya kuhadithia kwa majirani zetu hizi kwenye mambo mbalimbali, lakini Big Daddy atatupa safari ile ya rais wa kwanza mpaka hivi sasa.
Si tumetangulia kidogo. Yeah.
Alafu sasa tutaanza kuzungumza mambo mengine mengi tu kuhusiana na hali ya kisiasa, mabadiliko ambayo amefanya.
Yeah.
Ni moja kati ya nchi ambao walithubutu kufanya overhaul ya katiba yao.
Yeah.
Big Daddy.
Yes.
Naam.
Ni kweli kama yalivyo mataifa mengine ya Afrika, Kenya nayo imepitia kwenye michakato kadha wa kadha.
Ndio.
Imejengwa kutokea kwenye mgawanyiko, kukabidhiana makoloni mbalimbali, na mkoloni wao wa mwisho na wenyewe alikuwa ni Mwingereza, ambapo uhuru wakati umepatikana, wapigania uhuru walikuwa wengi wakitokea kwenye maeneo mbalimbali, akiwemo Mzee Jomo Kenyatta ambaye wakati fulani amewahi kufanya kazi kama mpishi kwenye wale matajiri wa kizungu, lakini akiwa pia na wakina Jaramogi Oginga Odinga, baba yake na Raila Odinga baba. Na Kenyatta ni miongoni mwa watu ambao walifungwa, mzee Jomo Kenyatta walifungwa kwa sababu kupambania uhuru, waliwekwa, walifungwa kama viongozi wengi wengi tu walivyofungwa Afrika.
Wakati wa kupambania uhuru.
Lakini katika kufungwa kwake huko alikuwa anaonekana pia kama ni, unajua yeye ni moja kati ya wapigania uhuru ambao walikuwa ni watu wazima sana, wazee. Kwa hiyo alikuwa anaonekana pia ni mtata sana, hana cha kupoteza.
Yeah.
Kwa hiyo hata wale waliokuwa wanataka kurudisha rudisha uhuru hivyo walikuwa wanamuogopa sana, na kama anaweza kulipa visasi na kadhalika. Kwa hiyo time fulani waliona nchi wanaweza wakampatia kijana Jaramogi Oginga. Lakini Jaramogi naye alisema hapana, mimi siwezi kuendelea na masuala ya uhuru nikachukua nchi wakati mzee yuko ndani mpaka atoke.
Ndio.
Kwa hiyo ulichelewa kidogo mpaka alivyotoka Kenyatta akachukua nchi. Na kuna watu wanaona kabisa kwamba hata ule uhasama wa familia za Kenyatta na Odinga ulitokea kule kwamba bwana tulikusubiri tukakupa nchi afu baadaye ukatugeuka na nini. Yes. Kwa hiyo rais wa kwanza ni Jomo Kenyatta ambaye naye alikuwa na staili zake, ni moja kati ya marais ambao alikuwa hakai sana Ikulu. Jioni alikuwa anaondoka na kwenda zake kukaa nyumbani, lakini pia alimuoa, watu wa wanadhani Mama Ngina ndiye mke wake wa kwanza.
Ndio. Kwa maana mamake na Kenyatta.
Hapana. Na Kenyatta, Uhuru Kenyatta. Hapana. Yule alikuwa ni binti mbichi tu aliyekuja kumuoa baadaye wakati amekuwa rais, anakaribia urais hapo, lakini alikuwa na watu wengine, wakina mama wengine, amezaa nao watoto wengine hata nje ya nchi, ambao wengine kwa wakati ule ukiwatazama wanaweza kuwa wakubwa kama baba zake na Kenyatta.
Ndio.
Lakini huyo mke wake mwingine mdogo ambaye ndio Mama Ngina ndiye aliyekuja kumzaa, ambaye pia ni rais mstaafu Uhuru Kenyatta.
Ndio. Ndio.
Baada ya mzee kuondoka, makamu wake wa rais Daniel Arap Moi ndiye akaichukua ile nchi. Of course wakati anaichukua ile nchi tayari ilionekana kwamba familia ya Kenyatta imejikusanyia, imetumia ile rupu ya uhuru, nchi kuingia kwenye uhuru kabla hawajajitengeneza, kujikusanyia eneo kubwa sana la ardhi na utajiri mwingi sana.
Kabisa.
Kwa hiyo alipoingia Daniel Arap Moi kutoka kwenye kabila dogo la Wakalenjin, watu waliona kama ataleta usawa vizuri, lakini bahati mbaya naye alivyokwenda kwenda mbio mbio huko, baadaye akawa anaiongoza nchi kwa mkono wa chuma. Akaonekana kama dikteta fulani hivi Mzee Moi.
Mzee Moi sasa.
Makamu wake akiwa ni Mzee Mwai Kibaki, wakati ule Mwai Kibaki naye walikwenda wakakosana, kama jinsi ambavyo makamu wa rais wa Kenyatta Mzee Jomo Kenyatta Oginga Odinga Jaramogi alivyokosana na kiongozi wake, baadaye ndio akaingizwa Arap Moi, na Arap Moi makamu wake wa kwanza alikuwa ni Mzee Mwai Kibaki.
Yeah. Ambaye baadaye alikuja kuwa rais pia.
Wakashindwana, wakatiana ndani, akaondoka akawa mpinzani. Lakini katika siasa zile za Kenya ambazo baadaye Odinga mtoto alirudi sasa, ambaye ni Raila, Akawa anawapelekesha mbio sana serikali ya Moi ambayo ilikuwa imeanza kuchoka. Yaani Moi kaanza kuwa mzee, Odinga akiwa on fire. Ilibidi Odinga amkaribishe KANU tena Raila ili kama kumdhibiti, na akamtoa Kenyatta kwenye biashara akamuingiza tena serikalini, lakini wakamchezeshea mchezo yule, akakiua chama cha Ford akawa amejiunga na KANU, na baadaye huko alipoingia tena KANU wakabana biashara yake ya gesi, akatulia kidogo bwana Raila Odinga, lakini kwenye mchakato wa kupata mgombea wakamfinya, hawakusaini karatasi zake, wakapitisha za Kenyatta. Kwa hiyo akakimbia kwenda kumuunga mkono Mwai Kibaki ambaye alishagombea na Daniel Arap Moi mara mbili na akashindwa. Safari akawa amepata nguvu ya Raila Odinga, wakiwa wamekubaliana kwamba watagawana madaraka, na Kenyatta akawa ndio mgombea kwa mara ya kwanza akigombea na bwana Mwai Kibaki. Kenyatta akashindwa. Uhuru Kenyatta akashindwa, na bwana Mwai Kibaki akaichukua nchi, lakini pia naye akamgeuka bwana Raila Odinga kumpa tena ule waziri mkuu.
Akashindwa.
Maisha yakaenda. Walipogombea mara ya pili ndio wakataka kugawana fito za nchi. Kama mnakumbuka tarehe 2007,
2007 ile
2007.
tarehe 27 Januari ilikuwa ni shida sana pale, mauaji na nini, wakina Mheshimiwa Kikwete wakaenda kusuluhisha kule.
Mauaji yalitokea makubwa.
Bahati nzuri ndio wakagawana madaraka na Raila Odinga akawa waziri mkuu, Mwai Kibaki akawa rais, na maisha yakaendelea. Lakini ile iliwapeleka kuingia mpaka kwenye mahakama ya uhalifu wa kivita. Kulikuwa kuna mwendesha mashtaka anaitwa Ocampo, akashuka na bahasha zake, akachomoa watu ambao anaamini kwamba hao wamehusika na yale mauaji, akiwemo Uhuru Kenyatta ambaye alikuwa anamsaidia Mwai Kibaki, alikuwa nyuma ya Mwai Kibaki, na William Ruto ambaye alikuwa nyuma ya Raila Odinga.
The Hague hiyo. Mauaji. Ambaye ni kama yani kwa hatuna uhakika sana kwenye, wanasema kwamba yeye ndo alikuwa mastermind, ni mwalimu. Alikuwa mwalimu.
Kwa hiyo wakachukuliwa wale wa nyuma wale. Kenyatta aliyekuwa nyuma ya Mwai Kibaki, Raila Odinga akachukuliwa aliyekuwa nyuma yake ambaye ni Ruto, wakapelekwa Hague. Sasa wale baada ya kupelekwa Hague wakaunganisha nguvu. Ruto na Kenyatta wakaamua kwamba waunganishe nguvu wapambane na Raila Odinga baada ya Mwai Kibaki, na wakafanikiwa, Kenyatta akawa rais. Sasa wakati wanaendelea na urais, baadaye tena urafiki wa Raila Odinga na Kenyatta ukarudi, na uasi wa Kenyatta na mshirika wake ukajitokeza wa bwana William Ruto. Kwa hiyo umeona katika uchaguzi uliofuata Kenyatta alijaribu kumuunga mkono mzee Raila, lakini bado Ruto akawa amechukua nchi.
Mzee Raila.
Kuna wengine wanaendelea kudhani kwamba inawezekana bado ilikuwa ni misheni yao ya Ruto na Kenyatta
They were playing, walikuwa wanacheza mchezo fulani hivyo wakikuja.
ya kuachiana.
Kuna Zungu anaweza katusaidia. Kuna historia ya kwenye familia ya baba kwamba mzee alitaka kufanya mapinduzi, na moja kati ya kitu ambacho ukishahusishwa nacho kwenda kupata nafasi kule juu ya kuwa rais inakuwa ni shida kubwa, na hata kama hutotaka urais, kila rais anayeingia wewe uliowahi kujaribu kutaka kupindua huwa anashughulika na wewe kidogo kuonyesha kwamba kuna mwanaume amekuja hapa, usije ukadhubutu tena.
Yeah.
Zungu.
ni miongoni mwa kanuni za kiusalama, ingawa inaweza ikawa na sura mbili tofauti, kwa maana ya kwamba ingekuwa ni kwa nchi ambazo zina asili ya mapinduzi, nadhani tahadhari ingekuwa kubwa zaidi kwa nchi ambazo zina asili ya mapinduzi.
Naam. Ndio.
Lakini ukiitazama Kenya huwezi kusema ni miongoni mwa nchi ambazo zina asili ya mapinduzi, ingawa katika swala zima la kiusalama, hususan haya mambo ya ujasusi, tunasema tahadhari ni kitu cha kwanza ambacho unatakiwa uzingatie popote pale. Kwa hiyo naunga mkono hoja yako kwa maana ya kwamba ni lazima uwe na tahadhari, ingawa kwangu mimi sasa sioni kama mazingira ya hivyo yanaweza ya kuwezekana kuwa na hofu kiasi hicho, kwa sababu ili mtu afanye mapinduzi haitoshi tu uungwaji mkono wa raia, ni lazima uwe na nguvu kubwa jeshini na katika idara mbalimbali, uwe na watu kule ndani kwa ajili ya kuratibu hayo mambo ya mapinduzi, kitu ambacho sikioni, labda wanaweza wakaitumia kama fimbo tu ya kumchapia kwa maana ya kwamba kisiasa.
Na labda kujazia kwa Zungu hapo anachokisema ni kweli, kwa sababu fikra za Mheshimiwa Kenyatta, mzee mwenyewe,
Mm.
Ndio.
mzee Kenyatta kufikiria kwamba Jaramogi anataka kumpindua ni wakati pia alikwenda kufanya ziara Kisumu.
Mm.
Yaani unakwenda kwenye eneo ambalo rais anazomewa, anarushiwa mawe. Mzee Kenyatta walimrushia mawe kule Kisumu, ikawa chaos kubwa sana, akawa ameondoka.
Kumbuka vizuri
Kwa hiyo na hata Moi, Daniel Arap Moi walitaka kujaribu naye kumletea hizo za staili za mapinduzi haya ambayo anasema ni ya zungu, anaita ni ya kawaida sana, ambayo hata TZ alitaka kutokea hapa.
ni ya kawaida.
Kuna
Mm.
Yalitaka
wale walishikaga machungwa wale kina nani, kina Captain Kajaji, kina nani wale, unaona.
Eh. Ewa.
Kwa hiyo kulikuwa kuna hivyo viashiria vya hivyo, lakini Orest, mpaka hivi tunavyozungumza sasa, Kenya wakiwa wanasherehekea wiki hii miaka 60,
Ndio.
cycle ya utawala wa Kenya imekuwa kwenye familia chache. Ndio maana leo kwa mfano mtu kama Rais Ruto wanamuona kama hasla, wanamuona kama ametoka kwenye familia maskini, lakini kiukweli bado yuko, ukimtazama utamuona kwenye cycle ya Kenyatta, utamuona kwenye cycle ya Raila Odinga, utamuona kwenye cycle ya Mwai Kibaki.
Yaani alipita kwenye zile zile familia zile zile,
Alipita
Yani bado utawala Kenya unafanywa na cycle ndogo sana.
alizunguka hapo hapo.
Na
Yani ni dynasty, yani kwamba ni kama kurithishana.
yes, ni kama kurithichana. Na ukitazama vizuri hizo zote nilizokupitisha mimi, wako kwenye miaka 60. Rais wa kwanza kabila lake ndio lilikuwa la rais wa tatu na rais wa nne.
Yes.
Rais wa pili kabila lake ndio sasa, ingawa hawataki kusema kwamba Ruto ni Mkalenjini pase, lakini ni anatokea Kalenjini, ni anatokea maeneo ya Kalenjini, ingawa hawamweki kama Mkalenjini, lakini bado anatokea kule kule kwa Baba Moi.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo utakuta kwamba lile kabila la mzee Kenyatta limemtoa Kenyatta mkubwa, mzee Kenyatta, limemtoa Mwai Kibaki, limemtoa Kenyatta mdogo. Kabila la Moi limemtoa Moi na eneo lake la Moi limemtoa Ruto.
Pamoja na hayo Big Daddy, tukiangalia Kenya kiuchumi, Afrika Mashariki wao ndio wenye uchumi imara kuliko nchi nyingine hizi zote. Na hata ukiangalia bajeti yao kwa kiasi kikubwa wanategemea mapato ambayo yanatokana na pesa za ndani. Pesa za misaada nazo ni si za kutegemea. Kuna wakati walikuwa wanaenda mpaka 90% ya bajeti yao inatokana na pesa ambazo wanazikusanya. Of course historia hapa ya wale ambao walikuwa ni masettlers ambao walikuwa ndio wawekezaji wakubwa, ambapo ndio maana unaona Kenya ni the most industrialized kwa upande wa Afrika Mashariki. Hapa wana viwanda vingi, wanazalisha bidhaa nyingi ambazo hata kuna wakati sikuwa nategemea bidhaa nyingi sana kutoka kule. Yaani tulichokuwa tunanunua Kenya ni mara 5 au 10 ya vile ambavyo sisi tulikuwa tunaagiza kule. Of course ilisababisha pia uchumi wake kutuna. Turudi kwenye hali ambayo sasa rais huyu wa sasa anakutana nayo. Kuna vilio vingi sana wakati wanaadhimisha miaka 60 ya uhuru. Kuna hali ngumu ya kiuchumi, wengi wakidai imetokana na ukame ambao ulikumba taifa lile na sababu nyingine.
Mm. Mabadiliko ya tabia ya nchi.
Umeona?
Yeah.
Sasa tunaona Kenya wakiiachia nafasi yake, au amekuja hasla na mbinu zake za hasla anaweza kuirudisha Kenya kwenye nafasi ambayo wamekuwa nayo, kwa sababu hata ukiangalia baadhi ya watu Kenya wameona wakiwa wanalalamikia kuna sehemu ambazo kama wasipokuwa makini basi ni rahisi nchi nyingine za Afrika Mashariki zikawa overtake.
Kwanza nikiri wazi, siasa za ndani za Kenya zimekuwa zikiathiri uchumi wa taifa hilo moja kwa moja. Kwa mfano, tutaanza machafuko yale mwaka 2007, nchi ilikuwa imesimama vizuri kiuchumi, ila mara baada ya yale machafuko tunafahamu kile ambacho
Watu zaidi ya 1000 kupoteza maisha.
na shughuli nyingi tu za kiuchumi zilirudi nyuma kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu watu walikuwa wazalishi, siasa iliathiri uchumi. Lakini pia ukija hapa kwa Ruto, wakati pia dunia inapita kipindi kibovu ama kibaya kiuchumi, tumetoka kwenye COVID, tumekuja kwenye mgogoro huu wa Urusi na Ukraine, hatujatulia, linazuka lingine la Israel pamoja na Hamas. Maana yake ni kwamba dunia inapopita katika kipindi kigumu kiuchumi, nyinyi kama nchi inatakiwa muwe na Mipango yenu ya kukabiliana na hali ya uchumi wa dunia ili kunusuru uchumi wenu. Lakini kwa Kenya tena inakuwa ni bahati mbaya, siasa za ndani zinaenda tena kuathiri uchumi. Sisi ni mashahidi zile heka heka ambazo zilikuwa zinatokea pale Nairobi, Big Daddy pamoja na Mr.
Yale maandamano yale
Okay, maandamano yale kwa namna gani ambayo yalisababisha hasara kwa serikali ya Kenya.
yaliathiri.
Lakini pia kuna ripoti nilikuwa nasoma, licha ya siasa za ndani, kingine ambacho kinaathiri uchumi wa Kenya licha ya kwamba bajeti yao kwa kiasi kikubwa inategemea shughuli za ndani, ni masuala mazima ya ufisadi. Wanasema kama Kenya wangefanikiwa kudhibiti ufisadi, pesa ambazo zinapotea kwenye ufisadi kwa 7% hadi 10% zingeweza kuchangia hiyo bajeti ya ndani, ni sawa sawa na shilingi karibu bilioni 600 za Kenya. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia ni kwamba Kenya ni wapambanaji, kwa maana ya kwamba wana mipango mizuri kiuchumi, na ndio maana wamekuwa taifa kinara la uchumi Afrika Mashariki kwa muda mrefu, ila kinachoathiri siku zote ni siasa za ndani. Kwa hiyo kama Ruto atamudu kuweza kutuliza hali ya mambo kwenye siasa za ndani na kufanikiwa kuunganisha taifa kuwa moja, of course Kenya wataendelea kulead Afrika Mashariki kwa kuwa na uchumi kwa historia, lakini pia tumeongeza members wapya Somalia. Kwangu mimi Somalia sawa, ana fursa nyingi Afrika Mashariki, ila Kenya wakiweka mipango mizuri wenyewe wana uwezo wa kufaidika na Somalia kuliko nchi nyingine yoyote Afrika Mashariki kwa maana ya jiografia, lakini mwingiliano pia ambao upo kati ya Kenya na Somalia.
Kutoka ile jiografia.
Kwa hiyo kwa kujibu swali lako Mr. Okay, kama Ruto atafanikiwa kutuliza hali ya mambo ya siasa za ndani pale Kenya, of course bado sioni nchi ya Afrika Mashariki ya kuweza kuibeat Kenya kuwa namba moja katika uchumi. Lakini kama katika utawala wake hatofanikiwa kutuliza zile ghasia za siasa za ndani, kuna nchi ambazo zinakuja vizuri. Unazungumzia Tanzania ambao wenyewe hapa kwetu amani imetulia, ni kuweka tu masuala vizuri ili tuweze kwenda mbele. Lakini pia kuna nchi kama Rwanda ambayo inakuja kwa kasi sana. Faranga ya Rwanda ni miongoni mwa pesa ambayo inakuwa kila siku.
Nakuwa ya.
Inaendelea kuimarika wanasema wachumi.
Na juzi hapa imetoka ripoti, Rwanda ni miongoni mwa nchi ambazo zina mazingira mazuri zaidi ya kuwekeza Afrika. Yaani huhitaji vibali vingi sana kuhangaika. Ukitaka kuanzisha kampuni ndani ya siku tatu mbili unakuwa umepata vibali, tofauti na nchi nyingine za Afrika Mashariki ambazo zina mlolongo. Kwa hiyo kama hatoweza kutuliza hali ya ndani, yuko Rwanda, yuko Tanzania, pengine Uganda, wanakuja vizuri. Lakini kama ataweza kutuliza siasa za ndani, bado naiona Kenya ikiendelea kwenda mbele. Sio ni nchi ya Afrika Mashariki ikibiti kiuchumi.
Mabadiliko ya katiba ya Kenya, Big Daddy, yamekuwa na msaada kwao au ndiyo ambayo yanaleta hizi vuta ni kuvute zinazoendelea? Uchaguzi matokeo yakiwa challenge mahakamani, muda mwingi unapotea hapo mara baada ya uchaguzi, sababu uchaguzi wenyewe kwanza unakula muda na uwekezaji mkubwa, lakini baada ya uchaguzi tena mivutano ile ambayo kwenda mahakamani enda kurudi, kwa kiasi kikubwa kuna mapato mengi yanashindwa kuzalishwa, lakini pia hata pesa nyingi za hizo process zinakuwa delayed, zinatumika na wananchi wengi wakawa joto lile la siasa linawachukua muda mwingi. Mathalan kampeni miezi 3, baada ya uchaguzi tusubiri tena miezi 2 mingine ndio tujue rais ni nani, aje naanze mipango yake. Hii katiba imekuwa na msaada au ni ndo challenge?
Mimi ninaiona katiba ya Kenya ikiwa ni msaada mkubwa sana. Mkubwa sana sana, kwa sababu nchi yoyote ili iweze kudhibiti vitu vyake sawa sawa inahitaji kuwa na katiba imara sana. Katiba ya Kenya inaipatia fursa mahakama, mtiririko wa mahakama wa Kenya kusimamia sheria za Kenya ipasavyo ikiwa huru. Kinachosumbua tu ni kwamba bahati mbaya siasa za Kenya bado ni siasa ambazo ziko zinaangalia watu, haziangalii chama wala nini. Sasa siasa zinazoangalia watu zinabebwa pia na vitu vingine vinavyobebwa na watu, ikiwemo ukabila, udini na kadhalika.
Kweli.
Kwa hiyo zile siasa ndio zinawafanya wachelewe. Katiba yao inawasaidia sana kwenda vizuri. Na katiba ya Kenya imekwenda mbele sana. Sasa hivi alikuwa anazungumzia swala la ufisadi. Kati ya nchi ambazo zina sheria ngumu na ni rahisi kutekelezeka kushughulikia mafisadi ni Kenya kupitia katiba yao.
Okay.
Ndio maana unakuta sasa hivi Kenya viongozi juzi juzi walimuondoa madarakani Gavana Sonko, kama unakumbuka, kabla ya uchaguzi uliopita.
Nakumbuka.
Walimng'oa pale gavana wa Nairobi. Kuna viongozi wengine wengi tu ambao wa Kinga zile haziwasaidii sana, wanakwenda bado wanashtakiwa. Kwa hiyo katiba ya Kenya ni nzuri sana, ingawa hakuna katiba inayoweza kukamilika, kwa sababu kadiri mnavyokwenda ndio mnagundua kwamba mahitaji yanapungua.
Na mahitaji yanaongezeka pia.
Lakini kiuchumi, katiba ya Kenya pia inatoa fursa ya kila Mkenya mahali popote alipo kulisaidia taifa lake. Kwa mfano, Mkenya anaweza kuwa hapa Tanzania akawa raia wa Tanzania, lakini katiba yake inasema kuwa raia wa Tanzania hakumfanya asiwe raia wa Kenya. Yaani anapokuwa raia wa Tanzania, kwa hiyo wanakuwa wana uraia pacha ambao kwa Kenya ni kwamba yeye ataendelea kuwa raia no matter what.
Na kuwekeza atawekeza, ndugu zake wako pale.
Kwa hiyo
Ni kama niliwahi kuona mradi mmoja ambao unafanywa na diaspora wa nyumba. Ni wa billions and billions of money.
yeah, umeona
Tena ni wale ambao wako Marekani tu, acha Ulaya na sehemu nyingine.
yes. Kwa hiyo acha Ulaya na sehemu zingine. Kwa hiyo kwa sababu wanajua kwamba nchi yetu imetupatia uhuru kwamba sisi ni raia, tuna haki zote. Kwa hiyo mtu wa diaspora anaweza kuwa kule akakopa benki za huko, akafanyaje na nchi ikamdhamini na kadhalika. Kwa hiyo hiyo bado inawafanya, katiba yao inawafanya watu wachangie uchumi vizuri zaidi. Lakini kwenye miaka hii 60 kuna kitu kingine wamefanikiwa sana.
Mfumo wa elimu nataka pia pamoja na hicho utakachoniambia, hebu mguse mfumo wao wa elimu.
Yes.
Kuna wakati tulikuwa tunavuka kwenda kusoma Kenya sisi.
Yeah. Kitu kingine ambacho wamefanikiwa wakati nakuja kwenye huu mfumo wa elimu ambao nadhani Nazungu atauzungumza kidogo. Kenya imefanikiwa sasa kupitia huo mfumo wao wa elimu, imefanikiwa kuwafanya Wakenya wajione huru, wajione na haki na wasiwe na waoga kuvuka mpaka wa nchi yao kwenda nchi nyingine yoyote kwenda kutafuta maisha.
Ndio. Kutafuta maisha. Sawa.
Imewatengenezea ujasiri, uwezo wa kujiona ni washindani. Elimu yao inawafanya wawe washindani. Tena kuna wakati wanajiona wako mbele ya mataifa mengine. Kwa mfano wanapokuja Tanzania wanaona wako mbele wa Tanzania katika kila jambo linalohusiana na taaluma na professional. Umenielewa eh? Na wanapokwenda South Africa wanajiona hivyo hivyo, wakienda Ghana wanajiona hivyo hivyo. Ukiwa kwetu kama Tanzania sisi ambao tuna miaka 62 ya uhuru, sisi watu wetu tunavyozungumza sasa hivi, kuna mtu hawezi kutoka Iringa akaja Dar es Salaam kama hajaitwa na mjomba wake.
Hana huo uthubutu.
Yani hawezi kutoka mwenyewe ya Iringa akasema sasa mimi natoka Iringa naenda Mwanza kutafuta maisha, mpaka aitwe na shangazi, mjomba ndo aje akaekae hapo na nini. Hawezi kuondoka mwenyewe mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, au mwingine kutoka kijijini kuhamia mjini kwenye mkoa wao huo huo. Sio, umenielewa? Yani atoke Longido ahamie Arusha mjini mpaka aitwe na shangazi.
Hivi tunaogopa nini?
Sasa
Rais juzi kawatafutia nafasi 200,000 Ujerumani. Na anajua in return hawa watu hawatasahau kwao.
yeah. Elimu hiyo mzee.
Elimu pia ambayo Big Daddy inawafanya kuwa kama ulivyosema wathubutu, lakini pia kujiamini. Ni hapo ni mashahidi. Kuna wakati kule Arusha kaskazini ambapo ni mkoa ambao umekaribiana na Kenya, hizi shule ambazo zinafundisha kwa mitaala ya Kiingereza, kuna wakati ilifika wimbi kubwa la walimu walikuwa wanatoka Kenya kuja kufundisha kwenye shule za Tanzania.
Yeah. Yeah.
Sasa ukizungumza na wale wamiliki wanasema mbali na masuala ya lugha kwamba kwenye Kiingereza wako vizuri zaidi, lakini pia wanasema ukimweka manager Mkenya sehemu, haijalishi ni kwenye shule au kwenye nini, mambo yako yanakuwa yamenyooka. Kwa sababu wanafundishwa kujiamini, lakini pia sasa sijui tunaiwekaje, yani ni watu ambao wamenyooka namna hii, hawana yale mambo ya kupima pima.
Sasa ujanja
Matajiri wanasema
They call a spade a spade.
ujanja, yani sisi unajua sisi kibongobongo uzungu, unakuja kwanza ukiajiriwa unamcheki Orest.
kwamba
Bosi Orest anataka nini? Ukigundua bosi Orest anataka vitu vya kumweleza vizuri vizuri, umbea umbea, uchawa uchawa, unampiga umbea umbea bosi Orest, mnakwenda.
Mbea, uchawa uchawa.
Lakini wale wanajua majukumu.
unamtengeneza wamenyooka sana ya.
Na mimi nikwambieni, kuna kutumia fursa duniani ambako Kenya wanakufanya kubwa sana.
Sana.
Tanzania ndio nchi ambayo inaongea Kiswahili kizuri sana kuliko nchi zote Afrika Mashariki, na kwa ukubwa, kwa sababu sisi mikoa yote ya Tanzania inaongea Kiswahili, vijijini mpaka mijini.
Kabisa.
Lakini mimi nimekwenda Afrika Kusini, nimekuta kuna vyuo vinafundisha Kiswahili, wanaofundisha Kiswahili ni wa Kenya, sio wa
Kabisa.
Yani fursa wameikamata wao fursa.
Tanzania. Kuna sehemu wanaita Lesedi ya utalii. Ukifika pale wameandika sehemu moja, wameandika nyama choma Lesedi, yani wameandika hivi kwamba na ukienda hapo unaenda kuona nyama choma. Mimi niliposoma ile nikajua naenda kukutana na mbongo mwenzangu labda katoka Dodoma au wapi.
Hapa unakutana na Mswahili mwenzako. Au Mangi au Swai.
Kufika pale nikakutana na jamaa wametoka Kenya. Sio, umenielewa eh? Ndio wanao promote Kiswahili pale.
Na t-shirt zote wameandika hizo, hakuna matata, hakuna nini, hakuna nini, karibu, karibu, nini, habari gani, jambo. Wanapromote Kiswahili, wametokea kule. Mtanzania ukimwambia, si wako wengi tu wanauza vitu vya utalii. Amevuka sana, amepambana sana, utamkuta Zanzibar. Ndio yani ndo kapambana kweli kweli.
Pale ndo amejikita.
Amekomaa mno.
Si umeona?
Hata kwenye tasnia yetu Big Daddy. Sasa hapa tunajisema.
Yes. Na sisi tunajipiga kidogo.
Haina njia mbili. Nafasi kubwa ambazo pia ziko kwenye idhaa hizi za Viswahili, za Kiswahili, za radio mbalimbali duniani.
Yes, yeah.
Ukienda sijui Ujerumani, ukaenda Uingereza, ukaenda Marekani, wapo Watanzania, lakini kwa kiasi kikubwa pia ndugu zetu ambao majirani zetu hizi nafasi nazo wanazo tena za juu pia wakati mwingine.
Uko sawa kabisa. Kuna wakati mimi nimefanya SABC, South Africa Broadcasting Corporation, idhaa ya Kiswahili ile ya Afrika ile.
Ndio.
Mtanzania nilikuwa peke yangu.
Imagine.
Nilikuwa peke yangu. Waliobakia walikuwa ni Wakenya na Mganda mmoja, Mike Araren kama unamkumbuka.
Namkumbuka vizuri.
Ndo alikuwa bosi wetu. Waliobakia wametoka Kenya, Mombasa. Si umeelewa?
Majirani pale na Tanga pale.
Majirani na Tanga. Kwa hiyo nadhani kwa hii miaka 60 wamefanikiwa kuwafanya Wakenya wasambae duniani.
Yeah.
Kusambaa duniani, unaporuhusu watu wasambae duniani, maana yake unatengeneza usalama wa uchumi wako.
Sana.
Unapunguza mzigo wa ajira
Kwenye nchi yako.
kwenye nchi yako.
Lakini uwekezaji ambao unatokana sasa na ambao tunawaita diasporas, ambao wataendelea kukumbuka nyumbani, watawasomesha ndugu zao, watajenga, vifaa vya ujenzi vinanunuliwa pale pale.
Yeah.
Yaani zile ukiangalia transfer ya pesa ambazo sasa ukiangalia bado Afrika Mashariki, kiasi cha pesa ambacho kinaingia kwenye nchi kutoka nje ya nchi ambazo zimetumwa na ndugu kwa ajili ya kusaidia mambo kule, inawezekana wala watuzidi kwa kiasi kikubwa,
Yeah. Yes, no, of course ni kweli kwa sababu wamewarasimisha.
kwa sababu wao wako wengi zaidi. Yeah.
Ila sasa kuna kitu kimoja kingine katika hii miaka 60 bado kuna mahali ukiwaweka hivi na Tanzania hawawezi kutufikia.
Ndio.
Yaani kwa mfano ungekuwa unatupanga kwenye mstari hivi sisi na wao. Mfumo wa maisha yao wa kibepari haujabadilika.
Ah, yeah.
Kwa hiyo kuna mahali kuna gepu kubwa sana kati ya maskini na tajiri, kwa sababu kule kuna watu wengi sana hawana ardhi. Yaani
Yes, ardhi kubwa inamilikiwa na watu wachache.
inamilikiwa na watu wachache. Mimi hapa tukizidiwa sana na, yani mambo yameshindikana kabisa mjini.
Unaenda kulima kijijini.
Naingia Kangantebe kuna ardhi yangu iko.
Mimi pale Rombo pale weka kahawa, weka mahindi.
Iko Arusha pale wapi?
Shamba la miti lile.
Shamba la miti jamaa anataka kwenda kuuza juzi juzi.
Kwisha.
Kwa Kenya kuna mahali ambako hiyo hawana. Umeona? Kwa hiyo kuna kiwango kikubwa cha umaskini, na bahati mbaya sana ni kwamba siasa zao na namna ambavyo wanaendesha ni vigumu kubadilisha watu kumiliki hizo ardhi kubwa ambao tayari wameshazimiliki. Lakini unaweza kuona kama watu wale wakazi wanaokaa Kibera, umeona? Katikati ni Nairobi katikati, lakini kuna umaskini mkubwa sana ambao bado upo unawakabili sana.
Na kingine ambacho nakiona kwa kuongezea ni jinsi ambavyo wameitengeneza Nairobi. Yaani ukichukua miji yote mikuu Afrika Mashariki, chukua Nairobi, of course kwetu ni Dodoma, lakini nasema miji ya kibiashara kwa maana ya Dar es Salaam, chukua sijui Kampala, Kigali, huduma nyingi za muhimu Afrika Mashariki na za uhakika ziko Nairobi, kuanzia hospitali zile ambazo tunasema ni kubwa ambazo zimebobea katika upasuaji au vitu fulani, lakini pia hata makampuni makubwa makao makuu yake ya kwa Afrika Mashariki, zikiwemo hata hizi idhaa ambazo tumetoka kuzitolea mfano hapa, unakuta makao yake makuu yako Nairobi.
Yeah.
Sasa maana yake ni kwamba unapokuwa na nchi ambayo mji mkuu unavutia makampuni mengi kuweka makao makuu yake hapo, maana yake ni unainua uchumi moja kwa moja.
Uchumi wako uko sawa.
Kwa hiyo kuna kitu pia ambacho walituzidi Afrika Mashariki ni kuifanya Nairobi kuwa ya kipekee kama jinsi ambavyo tunaitazama katika tija ya uchumi.
Mabepari huwa wanaenda ambapo mabepari wapo. Big Daddy alishamaliza hapo kwamba ile aina yao
Sisi
Ndio.
ya uendeshaji wa uchumi wao walienda na mfumo wa ubepari ambao ulitokana na ile ambayo ni masettlers ambao ni Waingereza wale.
yeah. Yeah.
Ndio maana walikuwa unakuta ardhi si ya wote kihivyo tena, imeshikwa na wachache ambao walikuwa wamekamata zile
Yeah.
Sisi baada ya kufa kwa rais wa Marekani F. Kennedy, tuliondoka kwenye ubepari tukageukia Cuba, Usovieti wakati huo,
ujamaa.
Urusi, yeah.
tukaingia kwenye ujamaa kidogo alivyokuja.
Wewe ulitaka tubaki na ubepari alafu lile shamba la miti lisingekuwa lako.
Mtazamaji wa W News International, tumefika tamati kuangazia majirani zetu Kenya kwenye miaka 60 ya uhuru, hatua ambazo wamepiga kiuchumi, lakini pia kwenye masuala mbalimbali ya kijamii, elimu na mengineyo mengi sana. Kwa niaba ya wenzangu Bwana David Rwenyagira, Big Daddy, pamoja na Calvin Raphael,
Rweikiza Rwenyagira, Big Daddy.
Zungu
mimi ni Orest Kawau. Tutoe shukrani za dhati Bwana Zungu kwa ndugu zetu ambao wamesimama nyuma ya kamera.
kwa kweli.
Mimi nianze na fundi sauti Bwana Dickson Matikila.
Bana, tulikuwa tupo na director Eze pale pamoja na director Tami. Wenyewe ndio walikuwa waongozaji wetu kwa siku ya leo.
Naam. Basi tuwatakie utazamaji mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea kupitia YouTube channel yetu ya Wasafi Media pamoja na Wasafi TV, na kule Instagram usiache kutufollow kule Instagram @OrestKawau, @Rwenyagira, @officialzungu_.
Underscore. Naam.
Asanteni sana.